Tukae. Lete hiyo pochi.
Si pochi ya Dachiku hiyo.
Najua kama ya Chiku. Nimekwambia lete hiyo pochi.
Damwa dawa. Ushatoka kugombana na Siwa, sasa hivi unataka kunivaa mimi.
Na nitakuvaa kweli. Si unajitia kiziwi wewe.
Kwani hamwezi kuongea mpaka mtaje jina langu? Msinitaje jina langu, sitaki.
Wewe utaje una nini bwana wewe?
Nani kitu gani?
Una kitu kweli wewe?
Bora. Maana nifanye nauli ya kwenda kumuona mwanangu. Nilikuwa sina hata 100.
Na wewe mali kakuweza?
Bibi we, kuna shilingi ngapi kwani huko?
He. 40,000.
Tajiri. Tajiri sio kushuka kaporomoka.
Ah, huyu Chiku kwisha habari yake jamani. Mapochi alikuwa akija hapa ananona jamani. Mara kawapa watu 700,000, mara kawapa nini jamani kweli? Huyu Chiku kumbe anapitia msoto eh? Mama. Ndoa za madawa kweli sio ndoa. Maana mwanamume sasa hivi kichwa naona kashatoa juu tena hana mpango. Mama. Kama ndoa zenyewe ndo hivi. Aka. Hizi za Chiku na kina Shida Masamba. Oleweni tu mimi hata sitaki.
Jamani na mimi nimo kwa macho kuona.
Gawaneni.
Ah, damu kubwa. Mbona umechukua hela yote wewe umetoa hela hicho? Mbona wewe kwenye hela ndugu yangu unakuona unabadilika roho wewe damu kubwa wewe.
Siwa. Hii pochi ya Chiku. Nikupe utamudu kuongea naye.
Ah, kabisa sitaki mambo kushikana kwenye wizi. Sitaki kabisa. Shika. Da.
Mama, niongezee hiyo kidogo ninunulie hata vizawadi. Hata pampasi.
Haya ni mashaka. Umezidi kunigia majukumu jamani. Ah, shika. Najuta.
Mdogo wangu, mtoto mzuri. Ah, peleka hii pochi.
Du.
Na ukipeleka hii pochi, Tukae hujaninunulia nguo zangu mdogo wangu. Mama, zitakuwa zimeshachukuliwa nyuzi huko. Mimi nitapona miguu jamani mwaka huu kweli, maana ninarogwa ndani na nje jamani. Hebu shika. Wai.
Chunga mbele mi huyu.
Naomba wazoee Siwa na Mwadawa. Hivyo ndivyo walivyo. Umenielewa? Mi mwenyewe ni ndugu yao, lakini wananifanyia vituko kila siku. Si unaona nimekimbilia huko? Yaani siwaamini kwangu hata kwa watoto wangu. Kama Siwa, sijui ningekuwa wapi kama angefanikiwa. Na haya ninayoyapitia sasa hivi, bila shaka wao yanawafurahisha.
Dachiku. Niingie?
Ingia.
Pochi yako hiyo.
Ne. Tena na simu yangu itakuwa imeita sasa.
Shemeji, naomba mua.
Naona unatafuta balaa.
Hofu yako tu.
We, kama umechoka kukaa hapa bibi, ondoka. Usilete uchuru.
Lakini yule sio Mashunda.
Na kusimama kwenye mlango wake ulikuwa unamaanisha nini?
Sio kitu.
Na kisha kwa kitu tayari hapo. Mtoto koma. Mwamini koma.
Mama, baba yuko?
Kaenda kwa jirani yetu hapo kwenye msiba maarufu anaitwa Mzee Dunga. Kapata taarifa mtoto wake kakamatwa na unga manchi ya watu. Kapata presha ngano, watu wanalia huko.
Mwana yupi? Yule wa kiume alioa mwaka jana? Jamani, hizi familia hizi tunazoingiaga. Ah, mkeke si alimwacha hapa hapa.
We haya we. Watoto wa siku hizi wanaelewa. Nimemwambia Mzee Kikala mimi kuwa imara. Wazee wanapililika na wana watoto.
We, nakwambia huyo mzee yuko gado. Kama akufa kipindi kile, huko wengine wamekamatwa na pesa ya bandia, wengine wana damu za wafu mikononi. Labda umuoe mtani wangu.
Kwangu atakufa na mahaba.
Leo nyama tena.
Lini umekula? We nawe hebu punguza bwana. Hii asante Mashunda, nimemwagiza samaki kakosa ndio kaleta hii. Hawa watoto wenyewe wa humu ndani hawana hata shukurani. Na wala hajui nani anayewalisha.
Ehe. Wewe kutoka kusimama unapitia wapi?
Ah, safari inaanza barabarani. Kwani vipi bibi wewe?
Ha? Kwani vipi vipi nisikuulize? Lazima nijue. Ukianguka mimi nitajua umeangukia wapi wewe. Asa wewe swampa kama chiza atafuta usajili. Kisha uwe mikopo ile utafikiri bila cha chandu.
Mwenzetu vipi? Mbona umesimama kama picha ya Bismini?
Haya, naombeni langu.
Hela gani? Jamani, nyinyi mmeona hela yake?
Kwa elimu. Ni simu.
Alafu wewe Mashavu wewe. Unajua nakusikitikia sana. Hivyo kumtoa mtoto na kumpeleka huko, umemsombelea huko na papajua wewe mwenyewe. Hujui anaendeleaje, hujui ana nini.
Ah, jamani. Ndo naenda kumuona. Ah.
Shika mafuta.
Ah, naombeni hiyo nauli yangu. Nipeni hela yangu jamani. Hiyo ndo nauli. Nimekuta simu za watoto kibao na mnajua nyinyi Akida anaumwa.
Sasa sisi tunajuaje? Chiku, mtoto alikuja hapa umemdhulumu kabisa kuongea na babu yake. Kweli? Ukatili gani huo? Mtoto hataki kuondoka, unamlazimisha aende. Mtoto kang'ang'ania mpaka aongee na babu yake, umemlazimisha tu mtoto aende. Chiku. Hey. Chiku, usiwadanganye wale watoto kuwa lile jumba lile ndo ulisi wao. Ulisi wao yuko kwenye jumba hili ili bovu unaliona bovu linavuja ili. We shauri yako, waswagie tu huko watoto.
Damoda, nguo zako hizi hapa nyingine bado hazijakauka.
Hazijakauka. We nao umeamua kunimalizia. Nguo zikae huko jamani, si ndo watanyofoa leo hizo nyuzi tani yao jamani. Mimi nitapona kweli jamani, kweli jama. Hebu kazi anue kwanza zije kukaukia humu ndani.
Ah bwana we bwana umezidi. Ah. Alafu mbona unapenda sana ushirikina, umeuweka mbele kuliko chakula. Eh? Yaani we kitu kidogo unawaza kulogwa, kitu kidogo kulogwa. Alafu sikia nikwambie Damwada, mimi sijatoka jela kuja kuwa yaya wako. Sawa? Hebu nipumzishe kwanza kidogo we bibi.
Haya wewe. Nipe pesa yangu.
Jamani, pesa gani tena Dachiku?
Wewe si ndio uliniletea pochi kule? Naangalia ndani ya pochi sioni hela.
Mimi sina pesa.
Wewe, hebu usiletee ujinga. Ah, nipe hela.
Dachiku unaniumiza ujue.
Ah, na kumbe nakufanya masiara. Ah, toa hela.
Bwana, ila tumegawana wote bwana humu ndani ah. Jamani, mpeni hizo hela zake mwenzenu ananiumiza mkono. Ah.
Yeah. Shika hela.
Sitaki upuuzi mimi.
Mimi nilipewa hizo hizo.
Jamani mimi hela yangu ndo nilimwongezea mashafu hapa kufanya nauli kaondoka. Hasa wewe kumbe hela umechukua kwenye pochi. Sasa mbona usingeniambia kama hela umedokoa?
Uongo siwa.
Lo. Huo ni wizi tu. Na wewe ndio ulikuwa unataka kuja kwangu wewe kuishi na mimi? Kukaa kwangu? Eh? Na wewe damu dawa. Mbona nifanyie hivi lakini? Mara ngapi mimi nakuja hapa unaniomba pesa nakupa? Nyinyi mbona mko hivyo lakini?
Cheze ya lumba we. Yaani sasa hivi hamna gari wala mkokoteni.
Da mkubwa kwa akija hapa sasa hizi zao. Walikuwa kolelelele. Haya sasa hivi kiko wapi? Watembelea TZ11.
Chiku alijisahau sana. Umeelewa eh? Sasa leo Chiku akugombea shilingi 40,000 ya kwenye pochi jamani.
Jamani. Ila mmemkomesha ndugu zangu.
Ah, jamani naombeni tu na mimi mnipe kidogo mwenzenu, maana Chiku alivyonibinya au mkono. Jamani Chiku ana nguvu.
Yule ana miguu kama ile mama yule.
Bikikala bwana alikuwa shupavu. Yaani alikuwa akikushika hii. Hakuachi.
Ila jamani yote 9 10. Naomba mseme na mama yenu huko uwani. Mimi sitaki lawama na mtu. Na huyo tipwa tipwa. Yaani mimi sina akili hata kidogo jamani. Mimi saa 2 kasoda ka 4. Oho.
Alafu onyesha maelezo yako. Yule sio mamangu, mamangu mimi kashakufa. Kwanza kwa nini unakuchokoza hivyo hawamjui yule? Ehe, bwana mimi ndio mambo ambayo napendaga hayo. Yaani katika maisha yangu napendaga vitu kama hivyo, watu kugombana gombana nini? Wamekufanyaje tena?
Eti mimi nimeenda zangu huko namuulizia baba, wanasema sijui baba kaenda mtaa wa pili huko, sijui kuna mzee gani, sijui kafa na pressure. Eti ile mama anasema, yani na mzee Kikala asipojiangalia, hawa watoto watakuja kumuua kwa pressure.
Ai. Kumbe nyinyi mama hamjamjua. Huyu mama shida yake huyu mzee afe, atapeli hii nyumba.
Ehe. Sasa asichokijua yule mama. Yaani huyo mzee akifanya puu, iwe kwa pressure, iwe kwa marazi, iwe kamua yeye au kajikwaa. Yaani huyu ndani hata eda akai. Hey! Ha! Mbona anaondoka? Akai hata eda, ataenda kukalia kwenye mashamba yao Vikindu.
Tena shogangu, hiyo kazi ya kufukuza kizuka niacheni mimi, maana mimi ndo nishajivika mabomu ya ubaya.
Yule anaondoka hapa mchana kweupe, jua la utosi. Anaondoka na nguo zake nyeupe. Ha? Yaani sisi tunamwekaje mtu aje kutapeli nyumba yetu?
Sijui nimtokee sasa hivi jamani.
Ah, da mkubwa.